Mpoa.
Sasa unaona kwa hiyo tiplo nilikaa mpaka nikakuja nikafanywa caretaker. Unajua ndio nifanywe caretaker nini ili happen, bro? Hiyo tiplo ilikuwa na caretaker Mkisii. Huo caretaker alikuwanga ameoa dem fulani
Msanii tu hapo.
Mkikuyu. Sasa huo dem alikuwa ameoa Mkikuyu, anaye alikuwa baby mama wa jamaa fulani pia Mkikuyu anaitwa Boni. Lakini wale mauru wa ghetto, ushaona wale mauru wa ghetto wenye bro, ukiwa baby mama wake hata after 10 years anaweza tokelezea saa yote akuja akupige vita ingine mbaya na hakuna kitu utadu.
Anaweza kutwist.
Hiyo design.
Ni yule anakutambua anatokea tu.
Eh. Sasa before sasa huo Mkisii nikihamia kwa hiyo ploti alikuwa ameoa huo dem Mkikuyu. Boyfriend yake, baby daddy, sasa akakujanga akawafuruga vibaya sana na akachukua baby mama wake akaenda naye.
Akaingia
Sasa huu caretaker walikuwanga ni waizi wa mastaki, bro. Wakienda usiku, wakikuja asubuhi, wako na mamizinga, mara wamevunja Wine and Spirit, saa zingine wamevunja duka ya spare part za simu. Bibi yake wameenda wamevunja huko cosmetic, analetewa manywele, analetewa mikorogo. Eh, huo msichana alikuwa amejipiga mkorogo, alafu imeshika rangi imekaa kama ile ya Gloria Ntonzarami. Mkorogo imekunywa rangi vizuri, imeshika proper tu, yani in a good way, si kubaya. Alafu nywele anabadilisha kila wiki. Walikuanga na chiwawa, bro. Imagine hiyo chiwawa asubuhi ilikuwa inakulanga smoky, mabacon. Sa hiyo ni caretaker, yeye amepewa nyumba ya single room bure, alafu ni huo bibi yake, si huo bibi yake ni kuja mtaandika siku moja, alikuwa na madharau mbaya, unaona? Sasa huo boyfriend yake si ni mwizi, wakaendanga mahali kuiba, wakapatanga kuna mchongo fulani. Sasa walikuwa naibanga yeye. Kuna beste yangu fulani alikuwa anaitwa Ngunjiri, sahii ni marehemu, alipigangwa marisasi. Yaani nilikuwa na wajuu. Alafu mimi si walikuwa wanajua nimetoka tao, mi najua kudunga na mchele. Wakanifata, bro, karibu niulishe watoto wa wenyewe. Sikuwa mtu mzuri mimi. Huo Ngunjiri akanifata akaniambia kuna mahali tuko na mchongo ya kuvunja duka, lakini kuna soja hapo hii.
Koto.
Sasa shida ya huyu soja anapenda po. Ndio unasikianga bro, mtu akitaka kumaliza they will prey on your weakness. Huyu soja anapenda pombe sana ya bu. So tunataka utubaie mchele utuletee, twende tubai pombe tumdunge tumpe. Sasa ile kitu hawakuwa wanajua, walikuwa wananiudhi mbaya sana. Sasa hii naweza sema ilikuwa ni wivu, nilikuwa nimebakisha kidogo nikuwe mchawi. Saa zingine bro, ukikuwa unateseka uone mtu anafanya vizuri, saa zingine unakuanga na ile jealousy bila kujua. Juu huyu msee anakuringia ringia nini maruku maruku.
Kuna
So me at the back of my mind niko like hawa leo hawarudi kwa mamake. Unajua nilifanyaje? Si wao wanajua tu MABETA anaweza pata mchele, lakini hawajui mchele ni nini. Kuna blue na white na nini nini, hizo mambo za chemist mimi naele. Nikamwambia ina noma, mchele ni wanchwani. Wakasema wanataka ta.
Okay.
Unaona mchele ya white na Cosmos. Cosmos ni wenye wanajua, if you know you know. Sitaki kuexplain sana, watu wengine wasipate idea ya mboka.
Na ma D5 manini. Yeah.
Mchele ya white na Cosmos ni almost ni the same size, the same color but different ingredients.
Malevo.
Sasa mimi bro, mi nishaigonjeka TB. Ukigonjeka TB, hizo dawa za TB zinakuanga na side effect ya kujikuna.
Jo, manze hizo ni deadly.
Kuna dawa fulani unapeangwa ya kupunguza hizo side effect za kujikuna, inatokanga 5 bob. Hiyo dawa ukiekewa hapa na mchele ya white uwekewe hapa, you cannot tell the difference.
Sahii naisiwa anauza kinde. Ni pill tu za.
Sa mimi at the back of my mind niko like naenda niwabaie zile dawa za kujikuna, si wamenipiga forchwani, naenda nibai dawa za 15 bob niwalete. Nikaenda nikabai dawa za 15 bob nikawaleteanga. Kuwaletea. Sasa si wanaenda mboka usiku, wanajua leo tunaenda tudunge ule msee adoza azime tuchukue ma. Si wakaenda wakabai pombe wakamdunga alali alali. Kitu moja na mchele yenye watu hawajuangi bro, ukidunga mchele mtu anakunywa ARVs haiwezi muweza, ina neutralize.
Ati.
Ukidunga mtu ako na diabetes anaweza dedi very fast, unaweza enda na mada kijinga.
Jo, aweza basi.
Yako jema.
Huwezi jua. So wakaenda wakamdunga, lakini hakudozi. Wakarudi asubuhi wakaambia, "Hey, huo msee hakudozi." Nikamwambia, unajua hii dawa ishikangi mtu ana meza ya Elvis. Huo msee lazima ni Ni mgonjwa.
Haishiki mtu hivi.
Bro, unasikia hiyo sasa ni episode 1.
Iko na medication, ako medication.
Imekataa. Wao hawakuridhika, wakaamua sasa wanaenda kule waifanye robbery kimango.
Like
Kesho yake wakaenda kufanya robbery bro, wakashikwa wote, Ngunjiri huyo Kisii nini. Guess walishikiwa wapi? Naivasha. Wakapelekwa police station ya Naivasha, kotini ya Naivasha, kidogo kidogo Naivasha main.
Ako free.
Sasa si yule demu amebaki mtaani, yule wa kupaka mkorogo na kuletewa cosmetic na nini, Aliparara.
Leo aliunganisha.
Ushaona mtu amekonda, alikuwa na matako zimeisha within 2 weeks, zimeisha juu ya stress, juu sasa hapati do nini nini. Alafu si nimekwambia ule jamaa before huu dem wapatane alikuwa na date dem msapere ako na boy dingo. After wamesikia ule jamaa ameshikwa, wakamingia hapo kijani. Huo jamaa akakuja na mbugi yake na umauru, akafagia vitu zote. Walibeba mpaka chiwawa. Walibeba mpaka chiwawa. Hiyo chiwawa ilikuwa imefungangwa chain ya silver, ilikuwa inapiganga raundi. Bro, chiwawa imepigwa chain kama zile za Patero. Ya ngirichwani ndio ujue. Imagine wewe unalala njaa bro, mwingine amefunga chiwawa na ngirichwani, uniambie mbona usisikie wivu?
Ako na kilo kwa shingo.
Huo dema aliparara. Unajua huyo jamaa mpaka sasa hajaitoka Naivasha. Unajua huyo dem nampatanga tao huko downtown kunaitwa Relaxing. Juu nikienda tao nasema wacha nipite pite ni cheki cheki mbogi. Nampatanga tao anauza eskanunu na huko.
Halo. Umecheki? Ah, wewe jibambe bro.